Haya, nataka nichukue nafasi hii niweze kuwasalimuni nyote kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona niweze kuanza wakati huu kwa sababu kuna mkutano tunaenda pale Mlolongo. Kwa hivyo topic yangu ni mawaidha kwa vijana, mambo usiotakiwa kudhubutu kufanya wakati ambapo unamtafuta mchumba. Usidhubutu kufanya, eh? Kuna mambo ambayo hutakiwi kufanya. Mungu amekataa katika maandiko na ukifuata itakuwa ni sawa. Maandiko yanasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Ni sawa. Mwingine anaweza kusema, oh, mke mwema hutoka kwa Bwana, basi wacha mimi niombe nikae kwa nyumba, atakuja. Vile vile mwingine atasema, mume mwema hutoka kwa Bwana, wacha niombe nikae. Prayer does not take the place of duty. Hiyo ndiyo kitu tunafaa kuelewa. Lakini kuna masharti ndani ya Biblia Mungu amesema kuhusiana na wale ambao wangependa Mungu awasaidie, awaelekeze, awaongoze katika hatua hii ambayo ni hatua ya imani. Wote ambao wangependa kuwa na mchumba ambao watakuwa na yeye maisha. Kumbuka ya kwamba yule ambaye utaoa ama yule ambaye atakuoa ni mtu ambaye mnaingia katika safari ya imani ili tuweze kufika katika ufalme wa mbinguni. Amina. Marriage is not a bed of roses. Tunaambiwa katika spirit of prophecy, take heed lest that which you think to be pure gold turn to be base metal. Na anasema make haste slowly, utembee kwa makini na uende polepole, ukisikia na ukitazama na ukitumia common sense. Wazungu wanasema at times common sense is not common kwa watu. Maandiko yako wazi yanasema, pointi ya kwanza, wanawake wengi ukiwauliza unataka mwanaume anakaaje? Nataka mrefu, sijui mfupi, sijui ameinua mawe, sijui anakaaje. Biblia inasema katika Methali 20 mstari wake wa 6. Oh, nataka ule anakaa hivi, sijui ako na gari, sijui ako hivi, ameinuka, sijui ako na shoulders kubwa. Wewe wasikie huko kwa mitandao ndio utaona dunia vile imepotea. Lakini Mungu anasemaje? Proverbs chapter 20 verses number 6, Biblia inasemaje?
Wanadamu
Wanadamu wanaume,
hutangaza kila mtu hisani yake mwenyewe,
kila mtu anatangaza wema wake mwenyewe. Otis, ukoje? Nimeinua mawe, mimi niko na pesa, oh mimi ndio, oh mimi niko na hii, niko na hii. Kwa hivyo ukisoma hata Kiingereza anasema most men, si ndio imesema? Not all men, most will proclaim each their own goodness, si ndio imesema? Wanatangaza mimi niko sawa, nitakupeleka Amerika, sijui niko na ndege, wakati hata sufuria hana sufuria. Oh, na mimi nashangaa vile wanawake wanaingia kwa hiyo trap. Oh, nitakununulia ndege, sijui tutaenda ati wakati ninaoga kabla sijaanza kujimwagilia maji huwa ninaona picha yako kwa maji. Msichana anasikia vizuri, oi, kumbe mimi ndio naonekana kwa maji. Yani, most men will proclaim each their own goodness. Watatangaza kila mmoja wema wao. Maliza andiko.
bali mtu aliye mwaminifu
Bali mwanaume mwaminifu.
ni nani awezaye kumpata?
Basi hiyo ndiyo ombi kutoka leo. Ukipiga magoti uambie Mungu, unajua nimeona Otieno na ninaona ni mrefu, ako sawa, Mungu nipatie Otieno. Hapana, hutawahi kupata, utang'oa ng'o. Mungu anasema uombe akupatie mwanaume mwaminifu, faithfulness. Kama kuna kitu ambacho watu wengi hawaitishi Mungu ni mtu aliye mwaminifu. Huenda ni fukara hana chochote, lakini ni mwaminifu. Hiyo ndiyo Mungu amepeana katika Biblia, uaminifu. Mimi sisemi mtafute mtu afanye kazi, but that is not the priority according to the order ya Biblia. Order ya Biblia, kitu cha kwanza Mungu anasema umuitishe mtu nani?
Mwaminifu, a faithful person. Wewe huoni kwa TV vile wanatangaza kila siku, redio, watu wamekosana kwenye ndoa, sababu kuu ni gani? Aliolewa na mtu asiye mwaminifu. Ndio huyo mtu alikuwa na pesa na mali, lakini si ndio. Naona Mungu ametanguliza akasema tumuitishe mtu aliye mwaminifu. Amina. Hiyo ni kwa wanawake. Tafuta mtu aliye mwaminifu, ambie Mungu akupatie mtu atakayekuwa mwaminifu. Si umeenda kazi Kisumu na yeye ameweka ndogo ndogo kwa nyumba, side chick. Leo wanaita hivyo. Siku hizi wanawake wanaitwa hustlers. Majina mengi tu, sijui slay queen, sijui hustler, sijui nini, wako wengi tu kila mahali. Hao ni wanawake. Na wanaume ukiwauliza unataka mwanamke aina gani? Oh, sijui A for age, B for beauty, C for character, D for diligence, E for education, F for facilities like figure 8, sijui na ingine na ingine na ingine na ingine. Anakupatia list refu kana kwamba Mungu anataka hiyo list. Mungu anataka umuitishe mwanamke aina gani? Kuanzia leo, kama umekuwa ukiomba maombi mabovu, kuanzia leo, Proverbs chapter 31 verse 30. Hey, inakuwa hivyo bwana. Alafu nikurudishe kwa Biblia nikuonyeshe watu walifanya mistake kuoa sura na mwili. Kuna watu walifanya hivyo. Haya, soma.
Upendeleo
Upendeleo, beauty inadanganya.
hudanganya na uzuri ni ubatili,
Uzuri ni ubatili.
bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Beauty is vain. Alafu imesema, imeanzia na upendeleo. Kiingereza inasemaje? Inasema it is deceitful and beauty is vain, but a woman that feareth the Lord who can is to be praised. Unaona? Kwa hivyo kana wanaume vijana, pengine uko na mpango ya kuoa, usianze kuambia Mungu akupatie mwanamke ako na mwili, sijui ako na gaje, sijui. Mungu hataki hiyo vitu bwana. Anataka uombe Mungu akupatie mwanamke ambaye anampendeza Mungu. A woman that fears the Lord. Unajua hapa kuna mada kubwa sana, fearing God, eh? Unajua yeye ndiye atakaa na watoto wako. Unajua ni yeye atakuwa mama wa nyumba, boma ni yao. Yeah. Kama hatajua maandiko na kumpendeza Mungu, watoto watakuwa hivyo. Na ndio naona Biblia imesema like mother like Ezekiel 16:32. Nikupatie mifano tu. Biblia imesema hivyo. Sijasikia ikisema like father like son, sijaona. Na kuna sababu eh? Ezekiel 16:44.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako akisema, kama mama ya mtu alivyo ndivyo alivyo binti yake.
Kila kitu gani? Like mother like daughter. Kwa hivyo ukioa mwanamke ambaye si mcha Mungu, alafu bahatike kupata watoto wa kike, hey, like mother like daughter. Chanzo cha maovu yote yanaanza ndani ya familia. Ndio unaona the youth, maisha yako ni muhimu wakati unajaribu kupiga hatua hiyo. We must consider every sentiment. Lazima tupime kwa uzito mambo yote ambayo Mungu ametufunulia ndani ya Biblia ili tuwe katika safe track. Sisi tukaingia katika ndoa nyingi. Dada White anasema katika Spirit of Prophecy, many people are united in marriages which God never planned. Wameolewa, wanakaa kwa nyumba, kitu ambacho kinaweka pamoja ni watoto. Hamna habari? Watoto ndio wako hapo. Kama si watoto wangekuwa wameenda. Anaangalia watoto anasema, enyewe watoto, wacha tuhurumie watoto, wacha tukae kae. Lakini hiyo si ndoa. Mwingine anaoa mwenzake kwa sababu ya sympathy, anamhurumia. Wengine wanaoa kwa sababu ametumia macho. Nikupatie mifano katika Biblia ya watu waliotumia macho kupata life partners. Ya kwanza, 6:1 Mwanzo, tulisoma asubuhi. Hiyo ni ya kwanza, na hiyo ndio ilileta ghadhabu ya Mungu, inaitwa the floods. Mvua ya gharika Mungu alileta dunia kwa sababu ya uovu ya wanaume kutumia macho kutafuta life partner. Unajua hiyo ndio dhambi ilifanya Mungu akaleta maji ikamaliza dunia. Soma usikie.
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri macho,
Ehe. Twende. Ya kuwa walitumia nini? Macho, wakaona ya kwamba ni wazuri, wakafanya conclusion. Macho. Soma.
wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
Kwa hivyo si Mungu aliwapatia. Walifanyeje? Walijitwalia wake, si Mungu. Maana Mungu hajasema utumie macho. Mungu amesema tutumie nini? Tuangalie nini? Wakorintho wa pili sura yake ni ya 4. Sasa ukitumia macho uangalie uso, ati ni mbrown, sijui ile siku ataungua na moto, utaendelea kukaa na yeye. Soma andiko 4:16 Wakorintho wa pili.
Kwa hiyo
18.
tusiviangalie
Tusiviangalie
vinavyoonekana,
Dunia iko na macho, kila mtu ako na macho. Tuwe na macho ya kiroho. Tusiviangalie vinavyoonekana.
bali visivyoonekana.
Kwa nini?
Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu,
Ni vya muda tu. Ulimuoa kwa sababu ako na maziwa mzuri, matiti mzuri. Nimependezwa na hii macho. Ile siku atapatwa na kansa akatwe zote. Ile siku atapatwa na kansa. Si tunaambiwa for better and for worse. Si wewe ulioa matiti. Ikikatwa kansa bado utakuwa unampenda. Ulitumia macho. Biblia inasema, maliza andiko.
bali visivyoonekana ni vya milele.
Kwa sababu gani? Mungu anasema tuangalie visivyoonekana. Tabia ya watu walioishi duniani wa kwanza walitumia macho, na macho haijawahi kupatia mtu the correct answer. Hakuna kwa Biblia. Ndio unaona wakati Adam alitaka kuoa, soma, enda Mwanzo Genesis chapter 2, wanaume sikieni. Wakati Adam alitaka kuletewa mwanamke, soma kwanza hiyo. We take a Bible principle. Hii ni principle ya Biblia, wanaume. Genesis chapter 2 verse 17. Ama ni wapi? Mungu akasema si vyema. Wapi hapo? 19 mangapi? 18 soma.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu alipoangalia shamba akaona Mr. Rabbit na Mrs. Rabbit. Anaona Mr. Pig na Mrs. Pig. Anaona ng'ombe na ingine iko hapo kando yake. Wanyama wote walikuwa wawili wawili. Bwana Mungu akasema,
si vyema huyo mtu awe peke yake.
ninakuuliza mwanaume uliyeko hapa, wewe unataka kuoa kwa nini? Ni wewe umeona ama ni Mungu amesema? Ndio mwingine anataka kuoa maana amepata kazi juzi, nalipwa 20,000, kuna tupesa, wacha nioe. Ni Mungu alisema ama ni wewe unataka kuamua? Ametoka form 4 juzi, ameandikwa kazi. Sasa ako na 20,000 per month. Inafaa nioe yenyewe. Ni wewe umeona ama ni Mungu? You can only marry when God says so and when your parents say so. Angalia hawa watu. Mama yako amekubali uoe. Ndio unajua saa hii mimi niko na pesa. Nani alikwambia ukiwa na pesa? Na ndio naona vijana wengi ni maskini mpaka sasa. Alioa akiwa na 20,000. Akapata first born. Na ako na mshahara ya 20,000. Ako na watoto 4, 20,000. Huyo mtu atakuwa tajiri lini? Kama angechukua miaka 5 asioe, si angekuwa amesave. Na ako na matatu yake. Angalia hawa watu. Na unajua sasa hiyo anaoa na 24 years. 24. Ndio unajua mimi ni ndume. Okay, sawa. Sawa, oa ndume. Mwaka mmoja ako na mtoto, ya pili mtoto, ya tatu anaoa, anazaa kama njugu. Akifika 30 ako na watoto 5. 20,000, maisha inaanza kumlemea. Yenyewe Mungu alinilaani. Mungu alikulaani wapi? Mungu anapatia kila mtu akili. Ulikimbilia kuoa. Ungekaa miaka 10 kama hujaoa 24 ama 20, 21, ungekaa miaka 5. Kipiga hesabu ya pesa yako. Useme mimi nikitaka kuoa nitakuwa na shamba, nitakuwa nimejenga kwangu. Maana uliandikwa mapema kazi, si kama wengine. Ukapoteza opportunity. Sasa unafika maisha yamekulemea, uko na watoto 4, madeni, unaingia Tala, Fuliza, kila mahali, unatembea kwa barabara ukigonga kichwa. Life is a game. Na kila mtu Mungu ametupatia akili. Nashukuru mzee. Sijui kama kuna wengine pia.
Fanya tu, just do the necessary. Asante. Unajua hata wakienda nje, mwalimu wangu, speaker bado iko nje, inakuwaje hapo? Mnaweza tuachie hii tu ndani, maana bado si watasikia. Zero wake. Ngoa hizo ndio. 1 2. Sawa. Tulikuwa wapi? Hao ni watu walitumia macho. Mungu anasema tusitumie macho. Watu wa dunia wanatumia macho kutafuta life partner na Mungu amekataa. Soma Mwanzo 2:18 mahali tulikuwa. Bwana Mungu akasema. Rudisha mahali nyuma.
1, 2.
Mungu akasema, ndio nisinyongwe.
Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema.
si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Maliza. Nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Ama uiweke hapa karibu alafu punguze, maana nataka feedback nisinyonge. Maliza andiko mwalimu wangu.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje.
Ehe. Ndio. Endelea.
Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Ehe. Ehe, endelea.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani
Adam. Ndio. Sikieni hiyo principle ya Biblia. Maliza mwalimu wangu.
na kila mnyama wa mwituni.
Wanyama wakao wawili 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 wawili. Maliza.
Lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Lakini ehe. Maliza.
Bwana Mungu akamletea Adamu.
Bwana Mungu akamletea Adam mwanaume. Wanaume inueni mikono, wale ambao hawajaoa lakini youth eh? Bwana Mungu akamletea Adam. Mwalimu soma.
Inasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Akamletea usingizi mzito, akalala.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja.
Hebu niwaulize swali. Wakati Mungu anamuumba nani? Eve, Hawa, Adamu alikuwa hai? Alikuwa hai? Unajua hamjanisikia, sijui kunisikia. Haya, alikuwa hai? Alikuwa amekufa? Alikuwa hai, lakini alikuwa amelala. Niwaulize, wakati Eve anaumbwa, Adamu alikuwa anajua? Was he conscious that somebody was being created? Hapana. Wakati Eve alimaliza kuumbwa, Eve aliona nani kwanza? Inua mkono. Ufikirie sana, usirudi. Wakati Eve alimaliza kuumbwa tu akaamka, alikutana na nani kwanza? Mungu. Good. Na Adam huko mahali aliumbwa Adam, wakati alimaliza kuumbwa akasimamishwa, aliona nani kwanza? Hii inaitwa principle ya Biblia ya ndoa. Huyu mwanamke anafaa kukutana na Mungu kivyake. That is why evangelism is not a means ya kuoa. Haijawahi kukua. Ati unajua nitamhubiria kuja kanisani alafu nimuoe. Mnaweza kaa miaka miwili, mitatu, minne, unaweza ona mambo, kuna siku itaumana. Nitakwambia story tu hapa saa hii. Mwanamke alikutana na Mungu kivyake. Adam akakutana na Mungu kivyake. Nani alileta hawa wawili akawaunganisha katika shamba la Eden? Ni Mungu aliwaleta pamoja. Adam akamwona mwanamke akasema, wow, woman ametoka kwangu, huyu ni mbavu yangu, mifupa yangu, nitamuita mwanamke. Lakini kabla ya hapo, kila mmoja wao alimuona Mungu kivyake. Na ndio naona Mungu anasema mke mwema hutoka kwa nani? Maana Mungu anajua wale ambao tayari they are God fearing, anawajua. Si wewe uende kuhubiria mwingine umuoe. Okay. Nasikia mzee? Kijana ama mzee sijui. Umesikia eh? Hiyo inakuwa ni mbaya. Vijana wengi wanafanya hivyo eh? Wacha niseme hivi, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Saa zingine ni huruma ya Mungu. Unaona Mungu anakuhurumia, anashikilia. Lakini wengi ndoa hizo zimeenda mrama. Alioa mtu, hizo mifano ziko nyingi. Mungu alisema na akaambia Israeli wasiwahi toka nje Israeli kutafuta mwanamke.
Soma hiyo Deuteronomy chapter 7 verse 3. Mungu alikataa. Wacha Mkatoliki aolewe na Mkatoliki mwenzake, ndio atapiga salamu Maria pamoja huko. Legio Maria aolewe na Legio Maria mwenzake. Shoga aoe shoga mwenzake. Hata hiyo ni dini. Mtu wa Pentekoste aoe Mpentekoste mwenzake. Muadventista wa Sabato vile vile, maana ni Muisraeli, aoe Muisraeli mwenzake, maana watasikizana. Soma hiyo 7:3 Kumbukumbu la Torati. Mungu aliweka hiyo principle, na hiyo ndiyo principle number 2. Haitupaswi kuoa ama kutafuta mchumba nje ya Israeli. Hiyo ni principle ya Bible. Oh, unajua Isinya hakuna wasichana. Kwani Rongai wameisha? Kwani wewe uendangi youth rallies? Angalia huyu. Unashindaga Isinya Isinya. Mwaka moja, mwaka ingine. Wewe uko hapa tu. Sasa utaoa wapi? Ndio unasikia mwanaume anasema, hii SDA ina wasichana. Bwana tembea uone vitu bwana. Wewe vipi? Unakaa kaa Isinya wewe vipi wewe? Hata functions za youth hauendi. Anakaaga tu hapa hapa. Akitoka kidogo ameenda na hapa Kitengela amerudi. Na hiyo ni sabati moja na ni ya kumsukuma. Sasa utapata wapi? Oh, unajua hii SDA sijaona msichana, hujaona? Hey, basi bwana, hujaona wasichana bwana. SDA hii. Soma andiko ndio niwaambie vile nitafanya.
7:3.
Alafu hapo mtihani. Pandisha kidogo huyo asinyonge, tunaenda viwanjani. Barikiwa kidogo tu hapo. Barikiwa mtumishi.
7:3. Binti yako usimpe mwanawe
Mungu akasema wana wa Israeli, binti yako usimpe mwanawe mume,
mume, wala usimtwalie mwanao mume binti yake, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine.
kwa kuwa nini? Asinifuate. Mungu akapiga marufuku. Akasema ukijaribu kuingia kuvuka Israeli, mtaingia kwa ibada tofauti. Hamwezi kuwa na ibada moja na Mungu atakataa. Tunajua msichana ni msupuu. Unajua ni msupuu wenyewe. Ni mrembo bwana, amenitouch. Yaani akili ya mwanaume inaenda mteja. Ameona mrembo nje. Unajua mfalme mmoja anaitwa Ahab alifanya hivyo. Mnakumbuka? Mnakumbuka Ahab? Ahab alifanya nini? First Kings chapter 17. Hati unajua huyo msichana nikimwangalia ninaisha nguvu magoti. Yaani aliumbwa akaumbika. Unaona anatumia macho. Anatumia nini? Aliumbwa akaumbika. Wakati utasikia mwanaume anasema huyo mwanamke aliumbwa akaumbika, ujue ako na kasoro, ametumia macho. Na kuna uwezekano mkubwa hakumuuliza Mungu. Soma hiyo usikie. 17:29, 16:29. Wafalme wa kwanza, First Kings chapter 16 verse 29.
Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda.
Akafanyeje? Maliza.
Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22.
Na usikie vile Biblia itaiweka jambo mbaya kabisa aliwahi kufanya. Soma.
Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia.
Kuliko alifanya nini?
Ikawa kama ingalikuwa neno ndogo tu
Alichukulia kama neno kidogo.
dogo
Si mimi nitaoa, si atabatizwa nini? Si nitamleta, si alichukulia kama neno kidogo.
dogo
Hata leo anachukulia hivyo hivyo tu. Alifanyeje?
kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamwoa Yezebeli
Makosa. Nani? Akafanya nini? Akaenda akamwoa Jezebel binti wa Ethbaal.
binti Ethbaali mfalme wa Sidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia.
Akafanyeje? Na unaona yule mwanamke akawa na dini tofauti na Ahab. Hizo ni dini ngapi? Mungu alikataa. Hizo tayari ni dini ngapi? Ndio msichana yenyewe ni Legio Maria, lakini ni msupu, ni Legio Maria. Awo. Unajua Mungu hawezi kukukataza. God does not interfere with our choices. Mungu atakuonyesha ukweli, atakuachilia. Mnaweza kukaakaa na hiyo ndoa itafungiwa wapi? Maana akikataa kuja na atakuja abatizwe kwa sababu yako.
Mmoja alifanya hivyo sehemu za Nakuru miaka ya zamani, akawa amemwona mwanaume ambao ni wa kidunia, ako kule nje tu, lakini mwanamume mzuri tu, ako na kazi zake na pesa zake, akampenda msichana wa Kiadventista. Yule mwanaume akaambiwa, hii ndoa ndiyo unganisho, lazima ubati. Si anataka kuoa, si abatizwe? Kwani kubatizwa ni big deal? Si tayari yeye ni Mkristo huko? Sema sawa, nitakuja. Na akapanga kujifanya Mwadventista vizuri tu. Akaja darasa ubatizo akakaa, kwa sababu ya msichana wanaonekana, akabatizwa. Ikakaa mwezi mmoja. Baada ya mwezi mmoja harusi inapangwa. Na unajua wamekutana miezi mitatu minne, hata hawajakaa. Harusi inapangwa mwaka mmoja, harusi imeanza kupangwa. Kapangwa ikapangika, harusi kubwa ilifanyika ya ajabu bwana. Ule jamani wa mapesa ule. Yaani usiku ule, yani wameenda honeymoon. Kuenda honeymoon, kurudi, mwanamke aliwachwa kwa room kidogo peke yake, yule ndume akapotea kidogo. Msichana anashtukia yule ndume hayuko. Anamtafuta, anapiga simu mteja. Ilichukua 30 minutes akawa amerudi. Jamaa anabisha bisha mlango hivi, mtu mlevi anaingia. Kumwangalia ni mtu mlevi anakuja. Ati bwana, nimechoka na kujifanya sana kwa muda mrefu. Yaani mimi niende mpaka nibatizwe, nijifanye Mwadventista kwa sababu yako? Utaona moto. Jamaa alirudi kama ni mlewa, amelewa chakari. Akasema bwana, sasa nafikiri maisha imeanza. Msichana akaanza kutoa machozi. Inakuwaje? Unajua hakumjua kwa jinsi hiyo. Kwa sababu gani? Alikubali kuruka fence ama kuchungulia nje ya fence ya Israeli. Tread softly. Lakini yeye akaingia katika jambo hilo at his own risk. Mambo yakageuka. Sasa unajua maisha yako yote ni ya kuomba na kukesha. Mume wako abadilike. Majonzi ya ajabu. Mungu alikuwa amekataa. Na Mungu kama amekataa, lazima tufuate masharti yake. Maana shetani anaweza kukudanganya kwa muda mfupi, hiyo ndoa iko sawa kwa muda mwaka mmoja, miwili, hata inaweza kuwa miaka 10. Mwingine niliona aliolewa hapa juzi, mke wake ameacha kwenda kanisani. Ati bwana, ulinipata Pentekoste, huko ndio kwetu. Miaka 7 wako na watoto watatu. Mwanamke ameacha, sasa hii anaenda kazini. Elder wa kanisa ako hapa tu, mimi namjua, sitataja kanisa. Mke wake haendi kazi mpaka leo, haendi kanisa, anaenda kazi. Ameajiriwa, yeye anaenda Saturday half day. Anasema hiyo kanisa ya SDA hiyo ni yenu. Sisi kwetu sisi ni wa Pentecost. Utafanya nini? Na unajua hiyo ni miaka 7. Mlikaa miaka 7 vizuri. Mwaka wa 7 akaanza kubadilika, anarudi kwao, imani yao hiyo yako imemchosha. So Mungu alikataa. Hiyo ni principle number 2. Usifanye urafiki na mwanamke wa kidunia ama mwanaume asiye wa imani yako. Maandiko yanasema wawili wanafaa kutembea kama wamekubalia. Amos chapter 3 verse 3 inasema, can two walk together unless they be in agreement? Agreement. Na Wakorintho wa pili, soma hiyo 6:17. Soma kuanzia 14 mpaka 17. Do not be unequally yoked with an unbeliever. Usifanye nira, usifungwe nira pamoja na wasioamini. Tunafanya urafiki na wao. Hao ni wasichana wa kidunia. Mtaanza aje? Hata kuomba mtaanza aje? Mimi ni Mkatoliki. Soma hiyo usikie.
Kuanzia ngapi?
14 mwalimu wangu.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Kwa jinsi maliza.
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ndio.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari?
Kati soma.
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja naye asiyeamini?
Tulia. Mungu akasema msifungwe nira. Full stop. Hiyo kesi imefungwa. Ati unajua nitakuwa MSDA, hata niko kwa darasa ya ubatizo, hiyo kesi imefungwa. Evangelism is not a means of getting a life partner. Wachana nayo. Hata wakati watu wameanza ati courtship, tuseme ati ndio huyo umemwona ndio huyo. Mungu amekataa. Na asubuhi nimegusia nikasema sports ni ya watu wameoana. Mnanielewa? Unajua Mungu huzungumza kwa njia tofauti. How can I know that she is the one? Sasa nitajuaje huyu ndume ndio Mungu ameni?
Nitajuaje? Eh? Watu wanauliza maswali mengi. Wakati Mungu analeta red lights na wewe una assume ni green. Ati mmeenda social Sunday, mnacheza cheza huko. Alafu mama yake anampigia simu ukiwa hapo. Ati Shiro uko wapi? Shiro uko wapi? Mami niko tao. Niko tao. Hata karibu naingia mat nakuja. Na sasa hiyo ndio ball imeshika mko katikati. Anadanganya mama yake ukisikia. Alafu akimaliza anakata hiyo simu nasema, "Honey, situingie tucheze." Wewe unajifanya it is green and that is red light. Red means danger. Sasa ikiwa amedanganya mama yake ukiwa hapo, who will be on the phone on the other side the next time? Si ni wewe? Kalia mjinga. Na wewe unafunga macho. Ati kwa sababu ni mrembo. Unafaa kumuuliza hapo. Zinaitwa courtship practices ambazo ni mbaya. Ni mbaya. Haheshimu mama yake. Anaongea uongo ukiwa hapo. Niliona ndume mwingine akitingizwa na madam ati ni rafiki yake. Ati wewe Maiko unafanya nini? Anamtingiza bwana. Wewe na wewe. Unajua mko hapo na mko na mandume wengine marafiki zako. Girlfriend yako anakupoint finger kwa kichwa yako. Ati na wewe fikirianga. Na unajua hamujaoana. Wakati mtaoana, si huyo ni Conjestina. Kwa sababu ni mrembo, anasema bwana babe, babe, babe. Unajua dunia ndio wanaita babe, honey babe, honey babe, honey babe. Hata katika uongo na dhambi, babe, honey babe. Nafunikia. Macho imefunikwa kabisa, huoni chochote. Unaona? Haya, watu wamepatana wako kwa courtship. Na Mungu amekataa. Mungu anasema hivi, wakati mwanaume tuseme unapatana na mwanamke. By the way, Biblia iko very clean na iko very open kwa mambo fulani. Do you know the Bible says thou shalt not steal, and it was written by the finger of God. Ni Mungu ameandika mwenyewe. Kitu namaanisha ndio hii eh? Hebu enda 2 Samuel chapter 2 chapter 13. Umebefriend mwanamke, umekaa naye miaka 3, mama yake hajui. Angalia huyu. Mama yake hajui. Na wewe ni msichana hapo uko na ndume, mama yako hana habari. Unajua hii vitu bwana, mama yangu ataniharibia. Unajua wakati atakudamu utaenda kulia kwenyu kwa nyumba na mama yako lazima atajua. Kwa hivyo ni vizuri umwambie. Inaitwa a life of openness. Ladies, wacha mama yako ajue. Wakina mama, kabla hujasoma hiyo, enda Ruth chapter 3. Nimekumbuka. Wacha tuanzie nyuma. Ruth 3 mwalimu wangu, tafuta pole pole tu. Wakina mama wengine pia wanacheza mchezo mbovu tu. Yeye anaona binti yake amekuwa mtu mzima hapo youth, na anamwangalia tu na macho hapo. Msichana yako anaimba youth group na wewe ni mama uko hapo. Ati pia unakodoa macho, unangojea alete ndume. Fanya vile wanawake walifanya kwa Biblia. Unafanya hivi, Ruthu 3 anzia mstari wa kwanza. Maana usipofanya hivyo itakuwa ni balaa. Unamsaidia. These are the young people. Lazima tujaribu kuwasaidia. Si kwamba unaingia sana, unajaribu kumsaidia. Mwalimu wangu sija. Ruth mwalimu wangu. 3 tu, naanzia mstari wa kwanza shaka. Nimekumbuka hiyo ndio tenda 2 Samuel. Zinaitwa courtship practices, courtship ambazo Mungu hajatambua katika Biblia. Ruthu 3 anzia mstari wa kwanza. Mwalimu wangu changamka. Ruthu 3:1. Sikia mashauri.
Kisha Naomi akamwambia mkwewe,
Naomi akamwambia mkwewe huyo msichana ameact kama mama. Mama ameact a responsible mother. Angalia binti yake anaimba kwaya hapa na ndiye anaonekana mrembo sana hapa kwa hii kanisa. Na mama yake ako hapo. Akamwambia nini?
je, mwanangu, si vizuri nikutafutie raha
Mwanangu, binti yangu. Ana propose, anasaidia binti yake bwana, asikae hivi hivi, asitupe mbao. Si ni vizuri nikusaidie, nikutafutie raha. Soma.
ili upate mema?
Ehe.
Basi na huyu Boazi,
Basi huyu Boazi, huyu youth leader huyu. Ehe.
je, siye wa mbari yetu
Je, na si ni wa imani yetu?
ambaye ulikuwepo pamoja na wasichana wake?
Na si umelelewa hapa hapa Isinya na yeye. Na yeye ni youth leader, na mimi naona miaka inaendaenda. Binti yangu. Soma.
Tazama, usiku wa leo atakuwa akipepeta shairi pale ugani.
Twende.
Basi wewe oga,
Kwanza anaambiwa, ladies, musikie vizuri. Masharti ya kwanza, wewe uko kwa kanisa na unasema mimi natafuta mwanaume wa kunioa. Sharti la kwanza Biblia inasema basi wewe unakuwa rafiki wa maji.
oga,
Hiyo ni ya kwanza. Wanaume hapa kwenye youth group wanakuangalia. Usidhanie uonekani, huwa wanakuangalia. Nakuangalia, huyo hajaoga, amekuja na ololo kwa macho hapo. Huyo hajaoga. Ololo ni hivi vitu ya asubuhi ukiamka. Iko hapo. Huyu a lady. Masharti ya kwanza naambiwa afanye nini? Aoge. Inaitwa cleanliness. A lady anafaa kuwa msafi. Wewe unatafuta ndume, na wewe si msafi. Skati yako uliosha last week, nimekuja hapo iko na mauji, ulikalia kwa kiti yenu na huko. Mtoto wenyu mdogo alikumwagilia maziwa na huku na umekuja kanisa. Angalia huyu. Ati Mungu mimi amenichukia, hata sioni mtu wa kunioa, kupropose. Wewe ni mchafu, unanuka maziwa mala. Yaani maziwa mala ya paka ilinunuliwa paka ya kwenu. Paka ikaruka ikagonga ikakumwagikia. Umekuja nayo kanisani. Angalia huyu. Mungu akasema mwanamke, jambo la kwanza ufanyeje?
oga, ujipake mafuta,
Oga. Alafu jameni, hata mafuta ya ng'ombe na hapa ni shilingi sijui 50. Ujipaki mafuta. Unakuja umeparara kama ngozi ya crocodile. Ati niaje Maiko? Anakuangalia miguu. Ai ai ai, hapana hapo mtihani. Mimi naongea kuhusu vijana. Hao ni ladies ambao wanatafuta nini? Oga, jipake mafuta hata kama ni ya ng'ombe, hiyo shilingi 50. Unajua mimi naweza oga na nisijipake mafuta. Mimi naingia kwa suti, mimi naenda mwalimu wangu. Lakini mwanamke ajipake nini?
mafuta,
Hiyo ni Biblia. Wewe ukioma na ukioga na tos, omo, chochote hicho, jipake mafuta. Maana hawa ndume wanaangalia. Unajua kabla na yeye propose, ajaribu kuleta urafiki, lazima aone huyu mtu ni rafiki ya maji. Huwa anajipaka mafuta. Anakaa aje? Manywele zinakaa aje? Ameachilia manywele sijui zinakaa aje? Unaona? Sijui mnanielewa. Mwalimu, soma andiko. Baada ya kuoga na kujipaka mafuta, soma.
ujivike mavazi yako,
Vaa mavazi mazuri. Hizo ni principles za Biblia. Unafaa kuwa msafi. Hata huyo Maiko akikuja kwenye impromptu visit, pa asikukuta na night dress bado uko nayo saa 7. Na ile socks ya kichwa. Ulioga mapema saa 2. Na umevaa ile t-shirt imeandikwa Singenge ni ng'ombe na hapa. Ati unajua ilikuwa kazi za nyumbani. Kazi za nyumbani, umevaa t-shirt imeraruka na hapa. Skati yenyewe ukiinama hivi imeokota maji mpaka bwana anakupigia macho mara ya kwanza anasema hapo hatari bwana. Maandiko yanasema oga, jipake mafuta, vaa mavazi. Alafu sikia.
kisha uende kwenye uga.
Kazi yako ni kutembea tembea hapo mahali wamekaa. Wewe tembea, tembea hapo.
Walakini usijionyeshe kwake mtu yule.
Lakini usikuwe na kierere. Ati Maiko unajua nimekaa. Ni aje? Nimekaa. Ile date ni aje? Wacha kierere. Wasichana hawajawahi kuwachumbia wanaume. Kierere wacha. Si atajua. Unajua Maiko, unajua wewe ni best yangu. Unajua maana mimi nakufeel. Hao ni wasichana wa dunia. Hao ni makahaba. Ndio huwa wanafanya hivyo. Mungu amesema oga, vaa mavazi mazuri, jipake mafuta, tembea hapo, tembea hapo tu. Utasikia Maiko anasema, Lydia sasa yeye ndiye atakuita. Si wewe unaenda kujipendekeza. Unajua ni aje? Hiyo ni tabia ya wanawake makahaba. Methali 7 mstari wake ni wa 10. Ndio naona ukipitia pale Koinange wanakuvamia hapo. Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Soma usikie Methali 7:10.
Na tazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba,
Ehe. Twende. Amevaa miniskirt na vitu vingine amevaa hapo, mavazi ya kikahaba kahaba. Twende.
mwerevu wa moyo, ana kelele na ukaidi,
Ako na kelele na ukaidi. Wanawake wanaomcha Mungu hawana kelele na si wakaidi. Ati uli change number, kwani phone yako ulizima jana usiku nikutafuta, ulikuwa wapi? Kwani uko na Safaricom? Ameongea maneno 150 kwa sekunde 2. Soma maandiko.
miguu yake haikai nyumbani mwake, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani,
Mara anaona mpira ya Manchester na Arsenal. Mwanamke lady, wewe unangojea kuolewa, wewe uko kwa Man U na Arsenal ama Gor Mahia. Yeye ni fan wa Kogalo hapa nyuma. Yaani apikangi kwao nyumbani. Ukina mama msikie, yeye anataka kuolewa. Na niyo dada White anasema kama kuna kitu unafaa kufundisha binti yako ni kupika. Ya kwanza. Nyinyi hamuoni hapa town wanaingia kwa ma supermarket kununua sapa. Kununua, ako na makucha size hii. Ananunua sapa, ananunua ugali na nyama na chakula, wanaenda kukula sapa, apikagi. Hajui kupika. Si wako huku nje wamejaa wasichana, ukimwangalia yenyewe ni mrembo, mrembo mgonjwa, hajui kupika. Soma.
naye huotea kwenye pembe za kila njia.
Twende.
Basi akamshika
Anamshika mwanaume maana amejipendekeza yeye kinyume cha Biblia. Anamshika mwanaume.
akambusu,
Jamaa anaishwa na nguvu hapo. Twende.
akamwambia kwa uso usio na haya
Tena uso wake haina haya.
haya.
Ngoja. Mungu hajapenda hivyo. Na hiyo ni sign ya kwanza. Ukiona mwanamke anajipenda, wanaume, mwanamke ya lady huwa ana shida akijipendekeza kwako. Ni aje leo tutaenda out wapi? Hapana, hapana, hapana. Unajua hiki question mark. Kwani anataka nini? Si atulie, si unamuona? Tulia, kanyaga breki. Ndio unaona ako na wanaume 5. We ni wa sita, hauna habari. Unajua, okay, we. Wewe utakuwa namba 6 hapo. Unajua Michael, si tuende Isinya, si tutembee, si tufanye, si nye wazazi wetu wa zamani wali hawa wa zamani, sijui kama ni wa zamani sana, lakini wa zamani walikuwa wanakuambia wakati baba yako alienda kutafuta mamii, walikuwa anachungulia kwa fence, anarusha mawe. Ta! Na alikuwa anafanya kazi za nyumbani, hakuwa anatembea tembea huko kwa Kogalo FC na FC Leopards. Alafu akichungulia aone ni wewe, anaogopa. Anaogopa. Mahali mtakutana hapo, hata kama ni kwa fence hapo, dakika 2, atachuna hiyo matawi yote, maana ni muoga. Ni muoga. Atachora mapi ya Afrika na mguu, atachora ya Kenya, atachora, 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 habari uoga. Lakini leo ndio nakuangalia kwa macho. Maiko, ulikuwa unatakaje? Si tuende out. Si nini? Si leo ndio nakuangalia kwa macho. Ni aje nimekaa. Nimekaa. Mpaka unachanganyikiwa. Okay, nilikuwa naenda kwa duka. Maana amekuja na amekwambia nimekaa. Tuwafundishe mabinti zetu kutulia. Dunia haina utulivu hata ukiangalia. Wasichana wengi, ingia kule kwa stage utawaona wengi. Ni aje Michael, wanakamatana, mtu ana kila mahali mpaka mwili yake imezoea kushikashikwa kila mahali. Ile siku ataolewa, umekaa hivi unashika mke wako. Unadhania ni mtu ya Kenya Power. Alizoea ndume huko kwa stage, kwa college alizoea zoea ndume. Yalimshika hika mpaka mwili imekuwa kama mti. Kifanya hivi. Ni mke wako, sawa, ni mke wako ulioa bahati mbaya. Kifanya chwa. Chwa. Unajua unafaa ukifanya chwa. Lakini yeye amekauka hapo kama mti. College alizoea hiyo ndume, alizoea ndume. Inafanyika hata saa hii ndio inaharibu boma nyingi. Mzee Kazungu. Siko sawa. Mungu asaidie. Inaharibu hata ukiangalia huyu mwenye anahubiri kwa Kiss 100 huyu. Hii mambo ya patanisho. Kuna hii ingine ya Kiingereza hii.
Sijui najitaje hii. Ilikuwa nakuja classic. Wanaweka kwa radio. Mimi niliachana na mume wangu na watu wanasikia uovu. Ndume, huyo ndume, sijui anakaaje, anakaaje, anakaaje. Aha. Watu wanasikia uovu. Na iko kwa radio kila mahali. Huyu mwanamke alizoea mandume. Akiwa shule, college, alizoea kuhug. Kifua imelala. Soma kwanza Ezekieli, nimekumbuka 23. Tuko wapi? Iko hapa 23:1 Ezekieli. Iko hapa kwa Biblia. Na hiyo inaua youth groups nyingi. Mimi nilipokuwa youth niliona hiyo sana. Saa hii kuna msichana mwingine aliolewa, sitataja hiyo kanisa. Alizoea wanaume. Ile siku anaenda kuolewa bwana. Amezoea hiyo kitu. Ukifanya hivi asikii kitu. Nakaa kama nguo baridi. Soma Ezekieli 23:1.
Neno la Bwana likanijia tena kusema,
Unadhania ni kiblanketi umerushiwa ushike pa. Soma hiyo.
mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili,
Mwanadamu, palikuwa na wanawake wawili.
binti za mama mmoja,
Na huyo mama anaweza kuwa hata hapa. Binti zake,
nao walizini huko Misri.
Walikuwa wanafanya ukahaba kila mahali. Si lazima ulale na mwanaume, ukahaba. Hiyo hata kushika shikwa hiyo, umekubali mwili wako ukamate ukamate. Let the fingers do the walking. Walikuwa ni mama wanawake wa binti mmoja na wakafanya ukahaba. Soma.
Walizini wakati wa ujana wao.
Ati wakati wa kumbe kuna possibility ya watu kuzini wakati wa ujana. Na alafu soma hii,
Inasema huko vifua vyao vililemewa.
vifua vyao ngoja, haijasimama, imelemewa. Jo, kuna tofauti ya matiti ya nyanya mzee na mwanamke msichana. Lazima kuwe na tofauti. Nyanya mzee miaka yake imeenda, kifua yake huwa imelemewa. Lakini unaona huyu binti yako na miaka 27, uko na miaka ngapi? 27. Ukiangalia angalia kifua yake, hapo kuna mtihani hapa. Hapa. Imelemewa. Na hapa unajua kuna mambo mengine unajiuliza kwa kichwa, wanaume sikia. Hapa kuna nini hapa? Mbona hii kifua imelemewa hivi? Unajua sasa ni maswali. Imelemewa. Yaani haya, Biblia inasema maziwa yake. Si usome Methali 5. Kifua kimelemewa ndiye unataka kuoa. Enyewe hapa baba yako ameshakataa. Unajua mama akiangalia msichana mara ya kwanza huwa anakataa. Si ni kweli? Huyo wachana naye. Na bado una insist. Mama ameangalia. Unajua niyo kina mama anaweza angalia msichana aseme huyo wachana naye. Huyo alikuwa ameolewa kwingine, kifua imelemewa. Soma Methali 5.
Mwanangu,
Mwanangu,
sikiliza hekima yangu,
sikiliza hekima yangu. Huyo ni mama. Soma mstari wake ni wa 15 sasa soma.
unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako.
Mwenye soma. Maliza.
Je, chemchemi zako zitawanyike mbali na mito ya maji katika njia kuu yawe kwako, yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe.
Je? Yawe yako mwenyewe. Soma. Maliza.
Chemchemi yako ibarikiwe, nao umfurahie mke wa ujana wako.
Chemi chemi yako.
Ni ayala apendaye na paa.
Tulia. Maandiko yanasema chemi chemi yako isiwe ni yako na wageni. Na ndio naona hiyo ni principle katika Biblia. Kwa hivyo hata ukitafuta mwanamke ni sawa, tafuta mashauri ya mama yako. Usiwake mama yako nje mwanaume. Unajua mama yako ataangalia aseme, Kijana, kanyo yae nono. Hapo umeambulia patu. Atakwambia kando, si hapo. Maana ameona maziwa imelemewa. Mwanamke hata akinama hivi unaona maziwa inamfuata. Anarudisha. Alizoea. Wewe unajua hauna habari. Leo utacheka. Bado hujacheka, wewe ngoja vituko hapa. Ni vile nina muda mchache hapa. Bada.
Na siku nyingine mnikusanyie vijana wengi hapa, karibu district mzima. Tumwage vitu uone vijana wanaume, ile vituko watu wanafanya hapa, vituko watu wanafanya, ndio hiyo maziwa ilemewe. Si usome Samueli wa pili nikuonyeshe ile vituko wanafanyaga. Soma nikuonyeshe saa hii. Hata mimi siseme ni hapa Isinya, munisamee. Wanaume ndume, unaona msichana wako amekuja nyumbani, ukimwangalia na kaa shosho, hii kifua vipi? Unajua KCC inavaa kidogo. Unanielewa? Hivi. Amekumbatia kumbatia mpaka KCC na oh, kumbe hapa kuna kitu inaanza kulemewa. Inaanza kulemewa. Alafu anafanya hivi. Samueli wa pili 13. Tumalize tuende zetu. Kwani mliniita niseme nini hapa? Soma hiyo. 13. Samueli wa pili 13:1, mwalimu wangu soma. Hata wale watafuatilia kwenye mitandao, hivyo ndio iko. Vijana wamedanganywa miaka nyingi, hati youth rallies mnaenda wewe unajua, ambia vijana shida iko wapi na msifanye hivi, hii msiwahi kufanya. Soma mstari wa kwanza, Samueli wa pili 13.
Katika mwaka wa 20,
Samueli wa kwanza, samahani. Samueli wa kwanza, samahani sana kwa kuleta hoja nzito, mtaniwia radhi.
na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, akafika Betheli.
Okay. Natazama. Ehe. Ehe.
Naye Yeroboamu.
Mimi nimeiona, usikuwe na wasiwasi. Ilikuwa ni wa pili, umerudi wa kwanza. Enda wa pili. 2 Samuel 13 verse 1. Soma usikie. Makosa wanaofanya vijana katika hali ya kuchumbiana kwao. Makosa, makosa, mistakes. Mistake. 2 Samuel 13 verse 1. Soma hiyo. Mwalimu wangu ndio hiyo.
Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari.
Ehe. Absalom. Ndio. Alikuwa na mtu anaitwa Tamari, mwanamke hapo mzuri. Soma hiyo.
Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda.
Ehe. Akampenda. Halafu alipompenda na hajamwambia.
Akasononeka Amnoni.
Na hiyo ni shida. Wewe unapenda msichana na unasononeka kwa moyo, haumwambii. Halafu angalia vile anafanya makosa wanaume wanafanya. Ati bwana anachukua third party. Ati mna ndume ingine nayo inaitwa ni aje? Si uende uniongeleshe nani? Niongeleshe Njeri. Huyo ni ndume aina gani? Anaongeleshewa. Ndio hii inafanyika. Badala ya aende anaenda kuongeleshewa. Yeye ni bubu, anaenda kuongeleshewa. Ndume ameita ndume mwingine. Soma usikie.
Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari,
Na ni mgonjwa. Unauliza na mama yake kwa nyumba, nini mbaya? Ati niko sawa. Nini mbaya? Niko sawa. Usiku ana shida na simu, wanachat. Yaani ameshindwa, akili imeenda mteja. Anashindwa vile atafikia msichana. Soma usikie.
maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote, lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu,
Anaenda kuchukua ndume ingine msaidie kazi. Ndume ingine. Atikuja wewe ndio utaconnect your wire. Alafu mimi nitakuja nikiflow. Kuchukua ndume ingine. Wakati mwingine kuna ndume alitumwa afanye hiyo kazi akabadilisha katiba, akakuta hiyo ndume ishaoa. Nini kwambia wewe bwana? Sasa wewe nini wewe? Sasa huyu akaenda alitumwa akashike waya connect. Ndume ikaconnect ikaconnect ikiconnecting. Si hata yeye alikuwa anajipatia shughuli. Hii ni Biblia, makosa waliofanya. Sasa huyu ndume ametumwa kuconnect wire kwa msichana. Ndume imebaki nyuma inangojea message. Na huyu ndume ako na cube yake, cube. Mahali anakaa, ako na kitanda, ufa na besheni mbili na sahani mbili yake na ya mgeni mmoja hapo. Na si mbaya, ndio anakaa hapo. Maana ndiye ameanza kazi juzi. Sasa kuna ndume ingine ametuma ikalete msichana. Angalia vile wanafanya. Soma usikie.
mwana wa Shama nduguye Daudi.
Hii.
Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana, na Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi
Ehe. Nini? Ehe. Kwa nini unakonda? Msichana na ako hapa, soma.
siku kwa siku?
Ehe.
Hutaki kuniambia?
Ehe.
Amnoni akamwambia, nampenda Tamari, umbo la ndugu yangu Absalom.
Eh. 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 Ndio.
Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa.
Eh. Unaona vile wanapanga? Wewe msichana huna habari hapa kwa kwaya, wewe huna habari. Wewe kazi yako ni kuimba vizuri. Ni vile hujafuata principles za Biblia. Hata kama huyo mwanaume ndio unasema atakuoa, haujafuata principles za Biblia. Red lights means danger, stop. Don't go ahead, utagongwa na lori. Sasa huyo ndume ako na cube amekomboa hapa Isinya ama kwingine popote, ako na tupesa. Sawa eh? Sasa na wewe unaanza kutembea kule. Mistake number 4 ambayo hufai kufanya ndio hii. Huyu. Sasa ndume anatumwa kuja kuongea na wewe kwa niaba ya ndume mwingine. Hiyo ni danger. Ule ndume mwingine mwenye hagoi mkioana ndio ataongea. Ndio ataongea. Maliza andiko.
Na ujifanye mgonjwa
Jifanye mgonjwa huko kwako Kitengela kwa cube eh?
na babako atakapokuja kukutazama, mwambie mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile.
Nataka ule msichana aje bwana, nitengenezee mkate nikule, mimi ni mgonjwa. Angalia njama, soma.
Akaandae chakula machoni pangu nikione, nikakile mkononi mwake.
Ndio.
Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa.
Anajifanya mgonjwa kwa cube, ndio.
Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje
Ehe. Nataka ule msichana akuje nisaidie kupika.
na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu
Hiyo ni mistake. Na aoshe na afue shati zangu. Unaenda Kitengela floor number 3, unakuta msichana wa Kitengela youth anafua mashati hapo. Twenenda Zayuni. Ah. Hii ni shati za nani? Ati ni za Maiko, ati ni mgonjwa. Sijui ni boyfriend yangu nimekuja kumsaidia. Anafua shati, anafua manguo zake, anapiga dasta nyumba, performing marital duties na hajaolewa. Hapo. Na ndio sababu mwanaume kama mwanamke atakuja kukutembelea, mwanamke mwenye akili, youth, ukisikia ndume na kuita kwake kwa kiu, mwambie hivi, si nikuje na Shiro. Kuja peke yako, ujue hapo kuna njama. Wakati utasikia kuja peke yako, never go to a man's queue ukiwa peke yako. Chukueni wasichana wengine wawili, tembeeni mkiwa wangapi? If you must go kuvisit, uchukue mwingine, muwe wangapi? Wewe jifanye kielele, enda huko peke yako. Ati ni aje? Soma usikie vile ule alifanya, alienda peke yake huyu.
nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akatuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula.
Alafu enda huko. Na akapelekwa na ndume. Soma.
Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala.
Ehe. Soma.
Akachukua unga akaukanda.
Angalia, anajua kupika chapati hata za makabi ndiye alikuwa anapika. Lakini sasa anapika chapati mahali ya Israeli. Ndume imelala hapo, yeye ako hapa. Dirisha ni moja, hapa ndume imeweka meza na imeweka meko na unga za chapati. Si ndume imejifanya imelala pale. Ati anapika machapati. Si anapika hivi na anatingika. Si ile ndume iko pale na inaangalia. Hehe. Anapika tu chapati twake, ndume iko pale. Ndume iko hapo, si inakuangalia. Si ndume iko hapo, ugonjwa inaanza kwenda inaisha, si anapona. Amepiga dasta hapo, anapika machapati. Na unajua akiinama, tuseme anachukua kitu kwa chini, anainama hivi. Ndume iko hapo tu. Ndio sababu Mungu hajawahi kukuambia ukafue shati kwa mwanaume ambaye si mume wako. Mungu hajakuambia. Mungu hajakuambia upike chakula kwa nyumba ya mwanaume ambaye si mume wako. Mungu hajakuambia. Huyu alienda kufanya hivyo, huyu. Akaenda, akapiga dasta, akafua mashati ndio aonekane ni mzuri. Anajipendekeza. Akachukua unga na chapati akaanza kupika mandazi na chapati kwa nyumba. Na unajua mama yake hajui. Nikuulize wewe binti uliyeko hapa Isinya, wakati ulipika chapati kwa kina Maiko, kwa Maiko, mama yako alijua?
Baba yako alijua ulipika chapati huko, na mama yako akijua ulikuwa unamuoshea shati, hata ile nguo namba 1 uliosha, itakuwaje? Mwalimu soma.
Akaiandaa mikate machoni pake,
Anaandaa machoni pake, akaioka mikate,
akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisongeza mbele yake,
anapelekea ndume kwa kitanda. Angalia mtego, soma.
lakini alikataa kula.
Ndume akakataa kula, anasemaje?
Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu.
Unaona ile ndume ilikuja hapo kujifanya wanapiga piga story, wanaongeleshana sana. Ni aje? Wewe utajua vile atatoka ni. Asha signal. Ati na wewe ukuli? Baba yangu ameniita, ni njama walipanga. Wewe umeingia kwa kichinjio, hauna habari. Ndume wanatoka toka mmoja mmoja. Anabaki yule ndume na wewe. Haya, teremka usikie.
Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari,
Basi tufungie chapati tutaenda tukikulaga. Ni njama. Soma.
nilete chakula chumbani
Kuja na huku kwa bedroom. Ako na bed sita iko na ka bedroom. Hebu ingia na huku, nimeshindwa kukuja sitting room. Ingia na huku na hiyo chapati. Niletee kwa kitanda. Soma usikie.
nipate kula mkononi mwako.
Nataka hata unifeed woye. Na unajua msichana anaanza kuwa na sympathy. Red lights means danger, stop. Woye ni mgonjwa. Aki woye, nisipomsave hivi, nani atamsave? Shetani anakudanganya. Soma usikie.
Basi Tamari akaitoa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mule chumbani.
Ehe. Kia. Akaingia kwa bedroom pale. Alafu
Naye alipokwisha kuilete karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata
ehe. Akamkamata pa.
akamwambia, njoo ulale nami.
Nini? Hapa saa hii. Na ndio naona ukiuliza vijana wengi ilifanyikaje? Bwana, hata sijui vile ilifanyika. Sana habari. Waulize wengi. Ilifanyikaje? Bwana, hata mimi sijui. Hiyo temptation ilikuwa kubwa, sijui vile ilifanyika. Wanakuambiaga hivyo. Ndio mtu atende dhambi, kuna mahali inaanzia. Ulivunja amri ya kwanza ya Mungu, ukavunja na hii, ukavunja na hii, malaika wa Mungu akajitoa. Shetani akaanza kushangilia. Mkafanya kitendo cha ajabu ambacho Mungu na shetani na wewe ndio mnajua. Kidogo kidogo unasikia jamaa ati ameoa. Na maandiko inasema hivi, wanawake sikia, wakati utafanya tendo la ndoa na mwanaume ambaye si mume wako, it is the beginning of the end. Kwa nini? Soma hapo chini mwalimu wangu, tuna wind up, soma hapo chini.
Njoo ulale nami ndugu yangu.
Maliza.
Naye akamjibu, la, la sivyo ndugu yangu, usinitenze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa.
Endelee.
Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake.
Unajua sasa hiyo unasema si hata wazee wa kanisa tunaweza peleka kwa kanisa tuolewe mara moja. Kidogo maneno. Maneno. Unajua. Mpaka watu wanafanya kitendo. Mwalimu malizia tufanye summary.
Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamtenza nguvu, akalala naye.
Ndio.
Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana
Ati akamchukia machukio makuu.
sana.
Wewe ukidhania hiyo ndiyo mpango wa Mungu. Ukidhania ndiyo mpango wa Mungu. Wakawa wameanza katika mambo ya ndoa. Wakati wataanza na hilo jambo huwa inakuwa imeisha. Amnoni alimchukia machukio. Hati unajua, na unajua wakati umefanya ya kwanza inakuanga hivyo. Every time you visit, ya pili. Another time uta visit, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, mpaka mnazoea. Unasikia nani? Ah, mimi nilioa. Ulioa aje? Kwani wakati birthday yako ni 10th of August, mama yako alete zawadi August tarehe 1, afungie kwa bedroom. Alafu asiwaambie. Siku moja uchungulie uone kaka zawadi. Na uone imeandikwa jina yako kabisa. Mtime wakati baba ameenda na mama, ufungue zawadi vizuri, muangalie zani. Hii Alafu ufunge tena vizuri, mdisapie, mnangojea tarehe 10. Birthday watu wameitwa bwana. Mama yako inafika wakati wa zawadi. Angalia huko, angalia, geuka, angalia ukuta, funga macho, funga macho, geuka, surprise. Is it a surprise? Ulikuwa umeona. Hiyo haiwezi kuwa surprise maana ulikuwa umeona. Ulikuwa umeona. Surprise gani na ulikuwa umeona? Ndio unaona hizi ndoa zote ziko kwa matatu zinatangazwa kila mahali. Sijui walioana, wamekaa miaka moja, wameachana. Kwa maana wakati wowote mume wako atakuwa nje na amechelewa, hutawahi kufikiria mazuri kumhusu. Hey, ako wapi? Ama anafanya vile alinifanyia. Inakuanga hivyo. Hiyo ndoa yote itakuwa ni ya mashaka. Hata mkijifanya kwa kanisa, sijui huyu ni mzee wa kanisa, sijui huyu ni nani, sijui ni hapana. Ile siku utakawia kuja kwa nyumba jioni. Sasa ako wapi? Unajua mwanamke hawezi kusahau. Kuna vitu hawezi kusahau bwana. Ile siku ulimpiga kofi mara ya kwanza, pa, hata sahau. Hata ukimnunulia ndege. Na ule mtu wa kwanza kulala naye, wa kwanza, hata hawezi kusahau. Na ilikuwa ni wapi, na anajua kila kitu. Kwa hivyo hata ukifanya chochote, hiyo kitu inakuwa kwa mawazo. Hiyo ndoa imeharibika, inakuanga the beginning of the end. Ni kama hizi movie watu wanaona huku star wa movie. Ati movie imeanza, star anauliwa, pa, amekufa na akazikwa. Hiyo movie tena utaiona? Unaionea nini? It is the end. Maana the main feature amekufa. Ndio Mungu alipanga hiyo kitu akasema, Waibrania 13 mstari wake ni wa 4. Mwalimu wangu mafungu ya mwisho mwisho. Kwa hivyo ladies, usiwahi kuzuru mwanaume peke yako. Nao akiinsist umtembelee, mwambie twende Uhuru Park, tupatane mahali watu ni wengi. Tutakaa mahali kwa manyazi, watu wengine wanapita pita na wengine wamekaa pia. Tusitwende hapo. Ati hapana, huko tunataka privacy, privacy. Ujue huyo ni mkora, shetani, ibilisi, wachana na yeye. Soma hiyo mwalimu wangu.
13:4.
Ndivyo hivyo. Ndoa ni iheshimiwe.
Inasema 13:4.
Twende.
Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi.
Kwa nini? Malazi yawe safi.
Safi.
Hata we mwanaume mwenye unataka kuoa hapo, blanketi yako uliosha sijui 2011 mpaka sasa hujawahi kuosha blanketi, kufua. Duve, mwanamke anakuja hata kama amekuja na mwenzake kukutembelea tu, a visit. Bwana kuna nuka, mtu akiangalia juu magunia umeweka na huku magunia. Ha, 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 ha. Hey. Manguo za zamani, kitanda na huku chini kuna viatu za shosho, za watu za hey, makobwebs kila mahali. Woi. Hata mahali unalala. Na sijui ni paka wa jirani amekunia hapo juu ya kitanda. Yaani woi woi woi. Na uko peke yako. Hata msichana anaangalia na shida, na hapa unakaa peke yako, lakini ufui blanketi hujawahi kufua, duvet iko na miaka 5 hujawahi kufuliwa. Ati unajua mimi silalagi hapa, mimi ni watchman usiku. Ai, duvet haufui. Nyumba ukiingia kwa mlango tu, pa, harufu ya kwanza unapatana ni ya maiti wawili wamekufa pamoja. Na unajua hiyo ni kiubi yako. Viatu na huko masocks, yani wow. Socks umeanika kwa madirisha na huko, na ile nguo namba 1 iko kwa madirisha. Ha, room yako dirisha kama hii ndio iko na manguo ile namba 1, dirisha hii. Na makamba umepitisha na huku. Umeweka vesti hapo, umeweka socks zile hujaosha. Yaani hiyo nyumba woi, hata warembo watakaa wapi? Ndio maandiko yanasema na malazi yawe safi. Hiyo ni part 1. Malazi yawe safi pia ni ya ndoa. Kwa sababu gani?
Kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu.
Kwa maana na nani? Nani ata hiyo imeisha hivyo. Kwa hivyo hayo ni mashauri ya Biblia ambayo Mungu anataka tuyafuate, kwa maana ndoa ni kitu ambacho kinadumu hata uzima wa milele, si kitu cha kuacha saa hii. Kwa hivyo wakati unajaribu kuapproach mtu unafaa kuweigh every sentiment. Roho ya unabii inatuambia weigh every Sentiment. Wakati wa courtship kuna mambo ya kuzungumzia. Wewe sasa hii najua uko na msichana mnafanya courtship hata mwaka mmoja. Kuna vitu hujawahi kumuuliza ng'o. Na sisemi ni mbaya. Nafaa kujadiliana mambo ya afya. Kwenye kuna albino yoyote, albino. Unajua wakati utaolewa uzae mtoto wa kwanza akuwe albino, na si mbaya. Sijui unanipata? Mnanielewa eh? Si mbaya. Are you prepared for that? Umewahi kuuliza huyu mwanadada kwenu kuna albino? Kuna mtu ako na sickle cell anemia? Ama wewe unaona beauty tu? Kuna mtu kwenyu ako na kifafa? Mfano. Si mbaya, but unafaa kujua, usiangalie urembo, maana kuna vitu viko genetic. Unanipata? Hizo ni vitu watu wanafanya wakati wa courtship. Ati mimi nampenda. Oh, basi oa. Enda uoe basi. Na ukue ready for anything. Maana hujafuata masharti ya Biblia. Watu wazungumze, watu waongee, watu wajuane kwa undani. Jua medical background yake. Ala, wakati utazaa mtoto wa kwanza mbilikimo anatoshea na hapa. Hii ni yenu, hii ni yenu, hii ni yenu, hii ni yenu. How will you discipline your children? Mkipata. Na mnapanga kuwa na watoto wangapi? Wawili, mimi watatu. Ah, tupate sita, tano. Ah. Mnakubaliana hapo. Ati eh? Oh, unacheza. Vitu vimevunja ndoa, watoto. Mtu anabwaga watoto kama njugu karanga. 10. Uchumi inakuwa mbaya. Watu wamelemewa. Watoto wanaanza kuombaomba. Yaani Dada White anasema you bring children to this world as a burden. It is sin. Ni dhambi. Ni dhambi. Kule. Alafu wanakuwa burden kwa watu. Unaona? Kama Mungu ataruhusu sawa. Lakini hiyo iko katika Adventist Home, wale wanataka kusoma. Adventist Home imepanga hiyo. Mnataka kuleta watoto wangapi duniani? Mko na mpango. Ndume. Ukipatana na msichana uliza nini? Watoto wakikua, how will we discipline them? Tutawa discipline aje? Unajua kuna mtoto anaweza kufanya makosa, mama anaanza na slippers kwa gate na masikio. Wewe kuja hapa. Pa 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 pa, amempiga karate yote kung fu. Kitambo mtoto aingie kwa nyumba bwana alitandikwa, yani plot yote imejua hapa kuna kitu. Lakini si makosa yake, maana kwao huwa wanafanya hivyo. Hata yalichapwa hivyo. Hiyo ndio mode of discipline. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kuzungumza wakati wa courtship. Si mambo tu ya kuangalia ndoa. Kuna mambo mengi. Anaheshimu mama yake, wazazi wake anawaheshimu. Ikiwa huyo ndume aheshimu mama yake, how sure are you ya kwamba ataheshimu wazazi wako? Tembea kwao nyumbani, panga. Mwingine anasema, Michael, si tuende kwenu nyumbani? Anasema hapana, si saa hii. Si saa hii, imekaa miaka 3, si saa hii. Kwani kwao kuna nini? Nini iko kwao? Dada zako ndio kina nani niwaone? Ndume anakaanga peke yake hapa Isinya. Wewe unamjua yeye peke yake. Ni boyfriend yako. Miaka 2 boyfriend peke yake ndume, hujui watu wao. Anaweza kuwa Freemason. Ati si unanipenda? Tulia. Si unanipenda? Tulia. Miaka 2 hujui kwa kina ndume, ndugu yake yote hujui. Utaolewa na nani? Boma yao iko wapi? Hawa ndio kina nani? Je, amewahi kusema kwao ako na mchumba ama we ni others? Vitu kama hivyo. Kwa hivyo nafikiri masaa yetu ya kwenda viwanjani nayo inafika hii. Ninahofia sana kuacha, maana singependa kwenda, lakini nataka mturuhusu tuondoke. Wangapi wamefurahia mafundisho mpaka hapo? Wangapi watatekeleza? Unajua kila mtu ako na choice, eh? Wacha niwapatie assignment, eh? Kama walimu tunapeananga assignment. Kina kitabu kinaitwa Adventist Home. Mtu yoyote mwenye anataka kuoa ama kuolewa. Mimi na mke wangu tulisoma kitabu hicho sana. Adventist Home tulikisoma sana, eh? Soma hicho kitabu, ni kizuri, kitakusaidia, kitakupatia mwelekeo, pesa za nyumba, financial, nani, account itakuwaje?
Utajua account namba yangu ama na pini yangu? Ndume. Ndume, kuna mandume wako hapa, mke wake hajui hata account zake ni ngapi. Ndume wako hapa tu. Hata pin ya simu. Simu inafunguliwa na pattern kama 20. Mke wake hajui. Sasa zile mapesa ameficha account ni ngapi hajui. Mke anakaa hapo kama puppet. Ndio naona ndume akikufa unasikia alikuwa anajenga Kitengela, alikuwa anajenga, mwanamke anafuata mali. Na ingine mumesikia iko wapi? Ingine mumesikia iko wapi? Musikie na nani? Kwani ulioa jambazi? Munafaa kuelewana. Hii mapini ya bank tutaziweka wazi, tutakuwa na akaunti moja. Mambo ni mengi ya kuzungumza. Mungu abariki. Simameni tuombe. Mimi nataka nimalizie pale. Mungu abariki sana. Wacha tukimbie kwenye mkutano. Bwana azidi kuwalinda. Tutarudi wakati mwingine tukipanga mkutano hapa. Nafikiri tutakuwa na mkutano hapa, Mungu akitujalia, hapa hapa kwenye center. Tumekuwa tukizungumza sana, tutakuwa na nafasi mzuri hata kurudi hapa kuzungumza mambo haya. Na sio mbali, maana ni mwezi huu, ni mwezi huu. Ni mwezi huu. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa na nafasi nyingine ya kuzungumza. Amina. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru, jina lako litukuzwe. Bariki kila mmoja wetu, vijana wote wanaokusudia kuingia katika ndoa, waelekeze kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu na mashauri yaliyoko katika Biblia. Na hata vitabu ambavyo tumevizungumzia, Bwana, wasaidie wanaosoma, wabarikiwe Mfalme, na wote waweze kupata watu watakaowaongoza katika familia za imara za kuwafikisha katika ufalme wa mbinguni. Ikikupendeza tukutanike siku nyingine, itakuwa ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Kwa sasa Bwana, tunapotengana na kuwaacha wao kuendelea na program zao, uwabariki na uongoze kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kiongozi, chukua mic.